Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much, fanya kusubscribe, weka notification on, uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Picha hii kama unavyoiona hapo ni picha yake mwanahabari Wambas Oleman. Wambas Oleman. Hii ni picha yake hapa, mtoto wa kiume huyu, ambapo ana warembo wawili na ambao ni Ann Samken na Emily Salaon. Warembo hawa kama unavyowaona. Mtangazaji huyu Wambas Oleman imeibuka kwamba anataka na anapanga kuwaoa watoto wa kike hawa wawili. Inakuwa kwaje? Inaarifiwa kwamba mtangazaji wa redio ya kijamii Wambas Oleman Learat mwenye umri wa miaka 26 anataka kuasi ukapera. Hiyo hatua mzuri tu siku zote. Lakini licha ya maswali na kuweza kuandamwa na waandishi wa habari kujua ni kwa nini anakusudia kuwaoa wanawake wawili katika harusi moja, jibu lake lilikuwa ni lile lile kwamba ni sawa na kumuoa mke mmoja kwa kuwa hawa ni mapacha. Umeiona? Sema kwamba Ann Samken na Emily Salaon wameamua kwamba hawawezi tenganishwa na kwa hivyo afadhali waolewe na mume mmoja. Hata wao wote wawili wanadada wamekubali kuolewa na mume mmoja. Naye Wambas ananukuliwa akisema kwamba nimepasua mbarika kuhusu habari hii kwa familia yangu na ambayo haijakataa, lakini wanauliza maswali mengi. Hata hivyo anasema kwamba hawajapinga, hiyo nachukua kama ndio, huku nikiwaambia namuoa msichana mmoja tu, kwani wanafanana kwa kila kitu. Japo Oleman anasema kwamba atawajengea kila mmoja nyumba yake katika boma moja, pacha wanadokeza itakuwa vigumu wao kukaa kando na barafu yao ya moyo, na hivyo kila mmoja anataka kukaa na barafu yake ya moyo, kila mmoja anataka kukaribia barafu yake ya moyo, hivyo wanasema itakuwa vigumu. Wao wawili wanasema sisi hatujawahi kutenganishwa tangu tukiwa shule ya chekechea. Hivi ndivyo alivyoeleza Salaon. Na walimu walitutenganisha kwa mwaka mmoja tukiwa shule ya upili, tukaishi kwa huzuni na upweke. Salaon anaeleza kuwa tukio lilifanyika mwaka 2021, walikuwa shule ya upili na walimu waliomba wazazi wawatenganishe kwa sababu walikuwa wanashinda pamoja bila kuzingatia shughuli tu za masomo tu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wawili hawa walisomea shule ya upili ya wasichana ya Gatero na ilifanyika vile ndivyo hivyo, na ili kuhakikisha wanafanya vizuri wazazi waliwahamisha, ambapo Anna alipelekwa shule ya Inooro Girls naye Emily akasomea Lois Nanyuki Girls kwa mwaka mmoja. Hapo ndio muda tu walipoweza kutenganishwa. Na Wambas Oleman pia aliulizwa kuhusiana na swala la kwamba anaweza kuwatofautisha, akasema warembo hawa wanafanana sana na haikuwa rahisi kwake kuweza kuwatambua wakati walianza uhusiano mwaka wa 2023. Anasema Emily ana kicheko cha kuambukiza, yani ile contagious, huku Anna akizungumza kwa ulaini na kuvutia na kutuliza tu. Ndio mambo yaliyomvutia mtoto wetu wa kiume huyu na ambaye tayari anapanga kuasi ukapera tu. Haya. Ndipo hapo walikutana mwaka 2023 kulingana na Oleman ambaye ni mwanahabari wa kituo cha Sidai FM. Walikutana mara ya kwanza katika hafla za burudani kisha akavutiwa nao. Wambas ananukuliwa akisema kwamba niliona wanafanana kwa kila kitu. Ukiuliza swali wanajibu pamoja kwa maneno sawa, na alishtuka na hilo, na hapo akaanza kuwachumbia na wote wakampenda. Sasa wanajuana kwa karibu miaka 2 na Oleman anaarifu kuwa hawezi kuongea na mmoja akamtenga mwenzake. Na hivyo ilimlazimu kufungua kundi la mtandao wa WhatsApp ili wabonge tu pamoja kila wakati. Yaani wote watatu wako pale, so wanapiga story. Anawaita babes, mko poa. Wambas. Anasema hata nikipiga simu lazima niwajulishe wote wawili. Alieleza akisisitiza kuwa ilibidi afanye utafiti wa kupenda pacha bila mapendeleo. Na hivyo mtoto wa kiume huyo anapanga kufanya harusi ya kitamaduni kufuatia desturi za jamii ya Maa, na sasa yuko mbioni kutafuta mpambe atakayemsaidia katika mchakato huo moja kwa moja. Na hivyo tunamtakia kila laheri Wambas Oleman.
Ni mmoja wa wale ambao waliwahi fanya kazi na Radio Jangwani miaka ya nyuma, hivyo mimi namkumbuka sana tukichapa kazi naye pamoja. Na katika mazungumzo haya na waandishi wa habari, anazidisha na kusema kwamba itahitaji kujipanga ili kuweza kutoa angalabu mahari kwa wote wawili, Ann na Emily, ili waweze kuwa wake tu moja kwa moja. Watoto hawa wamesoma na kwa sasa wao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha uhasibu cha Kenya College of Accountancy, KCA. Emily anasomea masuala ya benki na fedha huku Ann akiwa mwanachuo wa uhasibu maarufu CPA. Hivyo anaoa watu na ambao wamekula vitabu pia na ambao wanasomea mambo ya fedha tu moja kwa moja na uhasibu tu moja kwa moja. Ndivyo hivyo, tunamtakia kila laheri Wambas Oleman moja kwa moja kipindi hichi anapopanga mambo haya na majukumu haya, kipindi anapopanga kuasi ukapera na kuingia katika ndoa. Lakini kinachoshangaza hapa ni yeye kuamua kuwaoa wanawake wawili na wote kwa pamoja kukubali kuolewa na mwanaume mmoja. Umewahi lisikia hili? Miaka ya nyuma Wambas alifanya kazi na kituo cha redio Jangwani mwaka 2022 na 21 moja kwa moja kabla ya kuhamia Sidai FM pale eneo la Kajiado, ama la Narok kumradhi, moja kwa moja. Na hivyo tunamtakia kila laheri kwa njia iliyo sambamba jamaa huyu. Lakini wewe umewahi sikia jambo kama hili? Na je, linawezekana au hapa itakuwa vigumu? Ndio mwanzo tu kwako unaanika maua, huenda likashindikana, au hili linawezekana? Na je, umewahi lisikia kwingine? Wacha comment ya kwako moja kwa moja aise kuhusiana na swala nzima hili, na cha muhimu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, kuweka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Kwa mapema tunamweleza Oleman congratulations kabla siku yenyewe na ambayo basi ya kuweza kusema ndivyo itakapotimia. Anasema sasa hivi yuko mbioni, mikakati ishaanza. Kila la heri ndugu, thank you so much.